Mimi sijafa, ni hujuma tu za hichi kijiji. Nisaidie.
Imekuwa ni nyakati nzuri kwako wewe shabiki wa movie, hususan movie hizi za Kiswahili kwa maana ya Bongo Movie, lakini pia imekuwa ni nyakati nzuri sana kwako wewe mshabiki wa Clam Vevo. Mwamba huyu hapa ambaye of course anafanya vizuri sana katika tasnia ya filamu. Tulianza kumshuhudia katika filamu za comedy kwa maana za ucheshi, uchekeshaji, na alifanya vizuri na umaarufu wake ulitokea huko. Lakini siku zinavyozidi kwenda akazidi ku upgrade na akaongeza kitu kingine cha ziada. Tumeona filamu nyingi sana za Kitanzania zimefanyika, lakini yeye amekuja kuongeza thamani ya filamu ambazo amekuwa akizicheza. Umeona The Big Boss ametumia gharama kubwa sana kwa arrange ile filamu, na hauzioni katika hizi mainstream kwa maana ya television zikionyeshwa huko, but ameamua kukuwekea wewe shabiki yake kupitia platform za YouTube, ambako huko unatumia bando lako tu kustream filamu hizo na kutizama na unaenjoy kabisa, utumii gharama kubwa kabisa kuangalia filamu zake ambazo yeye inawezekana ametumia gharama kubwa sana katika kuinvest, au sio? Sasa hiyo unaweza ukamtizama Clam kama mtu wa utofauti kabisa katika tasnia hii ya filamu. Lakini kitu kizuri ni namna ambavyo amekuja ku upgrade kutoka kwenye filamu za vichekesho na kuja katika filamu hizi za serious. Umemshuhudia kwenye Big Boss, umemshuhudia kwenye Best Friend, umemshuhudia kwenye filamu hii mpya ya Snake. Best Friends kuna comedy ndani yake kidogo, lakini ukiangalia katika Big Boss utaona kuna userious mkubwa, kuna comedy chache kidogo. Ukija kwenye hii Snake ambayo of course amerelease leo, na ndani ya lisali moja tu unazungumzia viewers zaidi ya 20,000 na hivi. Kwa hiyo unaona kuna watu wanazidi kuipokea. Almost in 1 hour ni zaidi ya watu 20,000 na ngapi hivyo wameweza kuitizama kipande hiko cha kwanza cha Snake. So unaweza kumweka Clam Vevo kwenye engo ipi? Amekuja kufanya mapinduzi ya filamu Tanzania, amekuja kuipa thamani filamu Tanzania. Mimi nataka nione mtizamo wako kama umeshawahi kufuatilia baadhi ya filamu za Clam, lakini pia umeshaifuatilia EP mpya ambayo imekuwa ni brand new kutoka kwake kupitia platform ya YouTube Snake, ambayo amerelease episode moja mpaka sasa hivi na almost one hour na zaidi ya viewers 20,000 na hivi. So mtizama kama hujatizama, na kama umetizama niambie unamuona wapi Clam kutokana na hiki ambacho amezidi kukifanya, ubunifu mkubwa zaidi. Ukitizama filamu hii ya Snake utaona ni mazingira ya kijijini, ameamua kuturudisha huku ambako zamani tulikuwa tunahisi tu wa Nigeria wanaweza wakafanya, lakini hata sasa hivi unashuhudia hivyo. Angalia editing perfect kabisa. Unaona tulikuwa tumeshuhudia filamu za zamani hususa kwenye editing, watu sasa hizi filamu za kichawi, mtu akitaka kuruka, kupaa au kupotea, unaona kuna zile ile kamera inakuwa au zile moments zinapishana kwa sababu ya namna ambavyo editing inafanyika. Lakini katika filamu za Clam ukitizama unaona kuna utofauti mkubwa kabisa. Ndo huko ambako sisi tulitamani kuona artist wa Tanzania wanafanya, ama celebrity hususan katika industry ya filamu wanafanya ama wanakuwa, kutokana na filamu zingine za hususan za Nigeria walikuwa wanafanya hivyo zamani, au sio? Sasa mtizama and then unipe comments kwenye sehemu ya comment section, umepokeaje filamu ya Snake, lakini pia umempokeaje Clam Vevo kutokana na hiki ambacho anakifanya kikubwa zaidi. Kukupa filamu bure YouTube tu na kutumia bando lako sio kitu kidogo. Umeona wasanii wengi wakubwa wanaziuza huko katika matelevision, katika baadhi ya media, lakini Clam yeye anakupa YouTube, ni bando lako tu ambalo unatumia kwa ajili ya kustream. Nipe mtizamo kwenye sehemu ya comments. Mimi ni Voice of Siraji, hapo umetune Mwendokasi TV. I'm out.